Channel guys, tuko maeneo fulani tunaendelea kushughulikia hii finance bill na tunaendelea na kuhoji wananchi, the common mwananchi hapa na hapa tuko na mmoja. Habari yako?
Mzuri sana.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Majina mimi naitwa msanii Gina James kutoka Raunda.
Mhm. Okay, umeona ya mambo ya finance bill?
Nimeangalia kiasi kiasi, lakini madamu hiyo chanibamba.
Aha. Kwa nini haijakubamba?
Hiyo finance bill vitu ni mingi mmesafi pitishwa zenye tunaona sasa mwananchi kama wa kawaida, mtu wa chini tutaumia sana.
Aha. Aha.
Mm.
Mama mboga, mahasula, watu ni wengi wataumia juu vitu zenye naona zimewekwa ni mingi sana zenye hazifai.
Eh, yes. Aha.
Eh.
Lakini nyinyi wanaume hamna shida. Unajua sasa zile vitu zilikuwa zinaongezwa hapo. By the way, wewe unafaa kushukuru juu nini ushuru wa ule wa magari umetolewa. Si tulikuwa tulipe 2.5% kama uko na gari, lakini wameondoa. Mkate wameondoa. At least si unaona tuko na
But hiyo ni kufumba watu macho, hakuna kitu wameondoa, wameondoa wanaongeza kwingine.
Wanaondoa tu hivyo hapa, tukifika huko mbele after tumepitisha ikuwe sasa ni kitu wanaweka tu kwa lazima.
Yes.
Na vitu mingi sasa kama wanawake venye wameongezewa hizo parts, ati pia ulipie kitu kama mbuzi, ulipie kitu kama ng'ombe. Mtu wa Usaka atatoa pesa wapi? Mtu wa Usako atatoa pesa wapi ya kulipia kitu kama mbuzi ama ng'ombe?
Mm.
Itakuja kufika mahali mpaka tuambiwe tulipie hata mgeni mwenye anakuja siku ya leo kwa boma. Na hiyo si poa. Mimi sioni hata dakika moja hiyo kitu kupitishwa. Kivyangu na menye life imekuwa saizi. Watatoa ushuru wa magari, lakini ukipanda gari lazima ipandishwe bei.
Mm.
Hivyo kwa hatuoni maana yoyote ya hiyo kitu ati iwekwe.
Uko na wasichana ama uko na bibi?
Niko na bibi wawili.
Sasa nini wamesema hata pads wanapandisha, mambo ya Pampers wanapandisha,
Pampers.
Hai, hapana, hiyo kitu ikitaksiwa na watoto wa shule itakuwa aje?
zitakuwa zinataksiwa. Mm.
Juu sasa kama ni shule, juu watoto wa shule wanapewa, sasa itakuwa hiyo kitu itakuwa kama gold. Na hiyo haifai. Mimi sioni faida ya hiyo kitu kutax hizo vitu za mama.
Mm.
Juu huyu rais peke yake alisema mama mboga. Sasa mama mboga ni kuja kumuongezea hiyo parts. Haifai, mimi sioni hata kidogo hiyo kitu.
Na unaweza sema aje juu huyu prezo akiingia kuna zile pesa alikuwa amesema atatenga. By the way, alitenga mamilioni mingi akasema nikiingia hapo niachilie hiyo Bible chini, nitatenga mabilioni ya huyu mwana wa bodaboda, huyu mama wa boga. Unaweza sema aje?
Aya, rais wetu ako na sukari mdomo tu, nitaweza sema hivyo.
Ehe, ehe,
Juu sasa hakuna tangu ingia hakuna kitu tumeona ametengeneza hata moja ama amepitisha.
eh,
Hiyo pesa angetenga hata watoto yatima awasaidie, awasaidie watu vijiji vyenye wanabomolewa awasaidie.
eh, mm,
Kuna saa hii mtu hustler anaumia kuruka. Juu sasa nyumba inabomolewa hakuna kusaidia.
mm.
Juzi tumeona kwamba time ya mafuriko nini watu wa US wametoa pesa wakachangia Wakenya wasaidike, nini watu wenye walihudhurika hiyo time ya mafuriko wasaidike. Sasa sijui kama hiyo pesa imefikia wananchi.
Watu madamu ni wengi wameumia.
Mm.
Watu waliumia hapa chini hapa hizi majiji.
Lakini pesa imetolewa ni mingi, ni billions of money, ni pesa mob sana.
Lakini hakuna mwenye amesaidika.
Mm.
Moto iliunguanga hapa chini mradi, hao watu hawajasaidiwa mpaka saa hii. Hakuna mwenye amewasaidia. Maji ikachukua watu Kwale, hapa Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Reuben kukabomolewa.
Yes, hapo kwote, lakini hakuna mwenye amesaidia mtu. Sijaona mtu mwenye amesaidika hata mmoja. Ama mwenye amepata pesa, amepata ile pesa tu kiasi ya kukula.
Mm.
Sio pesa yenye inaweza msaidia arendishe nyumba ama alipie watoto school fees.
Mm.
Hivyo tu.
Sasa wewe uko na maoni gani ya kuambia serikali yetu kama Mkenya?
Serikali saa hii kivyangu venye nitasema,
Mhm.
kuna kitu ilipoteanga tulikuwa tunaitanga kazi kwa vijana. Hakuna. Miradi irudi kama venye Kibaki aliwekanga miradi.
Mhm.
Miradi kidogo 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 kama zile job za vijana mtaani. Kuna pesa tulikuwa tunatoa inatolewa wakati wa Kibaki ile yenye tulikuwa na unachukua loan hata uwe mtu wa biashara ndogo ndogo. Hata hizo loans nisaidie watu wenye tuko mahasla kama sisi watu wa jua kali madam.
Mm.
Hivyo ndio kitu naweza sema.
Okay, sawa sawa basi.
Okay, kuna maybe wakati ambao Ruto alikuwa anaingia pale kwa kiti, kuna kitu Uhuru Anaitwa aje Uhuru?
Mhm. Mhm.
Kuna kitu alisema ati mutalia nyinyi. Hiyo kitu unafikiria alikuwa anawaibia siri ama alikuwa anamharibia jina?
Na Pastor Ezekiel. Yeah.
Na pia Pastor Ezekiel.
Mhm.
Mimi kivyangu siwezi support juu yeye mwenyewe alikuwa rais, angetuambia siri ya kulia ni nini.
Si aliwaambia Ruto akiingia mtalia. Hivyo ndio alisema.
Lakini sasa nitasema aje?
Haya,
Hapo sina jibu ya kusema juu naona maisha tu ni the same.
acha tupasi hiyo, si ndio?
Lakini sasa hii imetufinya sana.
Okay, mi niko na swali kwako. Unafikiria hii tax yenye inakatwa, tunakatwa hizi vitu zote, inatusaidia ama inaenda wapi?
Kivyangu unajua huyu rais wetu amekuwa na masafari mingi mingi. Sasa hatujui kama hizo mapesa tunakatwa ndiye anatumia kutravel.
Exactly.
So anaenda na private jet. Sasa hiyo ni pesa ya mwananchi.
Imagine. Imagine.
Sasa vitu kama hizo ndio tunaangalia, tunaona yenyewe tutaendelea kufinywa ile mbaya.
Mm.
Okay, swali lingine ni tangu Prezo aingie kwa kiti, ni kama yeye ndio amekuwa nini wa sekta ya tourism, ni travel whatever.
Yes.
Yaani ametembea nchi karibu zote. Unafikiria huko kutravel kwake kuna vile kunaleta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya?
Kivyangu venye nitajibu hiyo, hatujui vizuri kama anaenda ataleta mazuri huko. Kitu inatuuma saa hii, huyu president wetu tunamheshimu, lakini sasa yeye ndio kusema kila kitu. Hata mtu akipewa Ministry of tuseme Education, Ministry of kitu, hata kitu yoyote yeye ndio kusema. Mtu ana ule mwenye amepewa hiyo ministry hana power yoyote ya kuongea. Venye Kibaki ilikuanga huyu ni Michuki, huyu ni waziri sijui George Saitoti wa elimu. Sasa wamepewa ministry, lakini ule mwenye anatajikanga ni mmoja tu, Machogu peke yake, lakini wengine hata kama mimi ni Mkenya siwajui.
Okay, nikikuulizia swali lingine, sijui kama unaonanga news maybe uone vile Wakenya wetu wenye wako Saudi Arabia. Let me not just say Gulf at large, lakini nitumie Saudi Arabia. President alikuja akasema ameitishwa watu 500 waende wafanye kazi Saudi Arabia. Of which mimi naweza sema Wakenya wenye wako Saudi Arabia kuna wenye wanateseka, wengine wanarudingi wakiwa kwa masanduku. Wewe unaweza taka Wakenya watoke hapa waende watafutiwe kazi huko Saudi Arabia ama ni heri wakae Kenya?
Kivyangu madam, Kenya ni nchi kubwa sana. Kenya tukiangalia vizuri, Kenya haijafika mahali hata tunataka usaidizi na manchi zingine. Inafaa kama ni uwezo Kenya hapa, huyu venye anaenda nje hivyo atuletee pasi, kama atajaribu atuletee makampuni saidia wasichana wetu. Juu watu wetu wanaumia huko nje, ni venye tu hatuna mamlaka ya kuwasaidia. Lakini yeye kivyake, si unaona hata sasa anataka kutuma watu Haiti, mapolisi Haiti.
Exactly, exactly.
Sasa akituma mapolisi Haiti, kuna watu tutalia mbele. Na hii ndio nakwambia sasa, kulia tunalia ndio tunaendelea kulia zaidi.
Kabisa.
Kuna watoto wetu watakuja kuenda huko, wengine wasirudi. Na mi kivyangu zile mi nasema hii Kenya yetu kama ni uwezo, majob ziko, si eti majob haziko, ziko, lakini wasichana wetu wanaenda wanaumia huko na watu wana benefit kutoka Kenya. Yeah. Kuna watu wana benefit kutoka Kenya na majob ziko tu Kenya yenyewe.
Ni ukweli. Ya so Fay, sijui.
Jana tumeona kwamba maandamano ikiendelea pale CBD Nairobi, watu wameshikwa wengi wengi sana wakapelekwa ndani. Wewe uko na maoni gani? Kwa sababu nini, ukiangalia makarao sana wamesumbua jana, wamesumbua Wakenya sana na wanajitetea. Hiyo wako na haki ya kujitetea. Wewe uko na maoni gani ku nini hiyo swali?
Unajua sasa hiyo swali ndio sema rais mwenyewe jana hata venye walikuwa wanaongea pale nini, alikuwa ako Kenya.
Mhm.
Yeye mwenyewe hakuna kitu ameongea kuhusu hao wananchi.
Yes.
Lakini venye hapo ndio sema aje juu saa hii haifai tuchafue Kenya kama ni uwezo. Ili tuongee na wabunge watusaidie.
Sasa ukijitetea kuna nini ya kushikwa? Ukijitetea.
Yaani anajaribu kukuuliza Wakenya wenye walishikwa wakiwa pale Nation Center wakifanya peaceful maandamano, walifanya vizuri kushikwa ama walikosea kuwashika?
Mhm. Wakijitetea, yes.
Walikosea. Hapo siwezi support, walikosea kuwashika.
Mhm.
Wangewawacha tu bora wasiharibu kitu ya mtu.
Hawakuwa wanaharibu kitu.
Wangewashika.
Juu ukiangalia constitution ya Kenya, maandamano bora ikuwe peaceful is allowed.
Bora wasiharibu kitu ya mtu. Hiyo siwezi ona ni vibaya kuwashika.
Haya tukimalizia unaweza sema aje kuhusu ule polisi mwenye, by the way anaitwa nani?
Ule polisi mwenye alikuwa na mishandle hiyo nini tear gas alafu ikamrudia ikamharibu.
Ikamtoa mkono.
Kivyangu nitasema mapolisi wa Kenya, mapolisi wetu wa Kenya hawana discipline venye inafaa. Hiyo ndio kitu mimi nitasema.
Exactly. Exactly.
Vitu kama hizo tu, unaona waziri huyu mwenye amewekwa wa polisi nani Kindiki aweke mapolisi wakuwe na discipline yenye inafaa.
Kithure.
Si eti mtu apata hata mama amrushie tear gas apate tu, yani bora tu amepewa hiyo kitu afanyie kazi, kuna mahali inafaa kufanya. Mbona polisi wa kitambo hawakuwa wanarushanga tear gas ovyo ovyo?
Imagine.
Sasa mapolisi wa siku hizi ndio unaona heshima hakuna, juu hata venye wana handle mtu, unajua kuna ile katiba tulipitisha. Wacha tufuate hiyo katiba na hao wenyewe wajiheshimu wao wenyewe.
Oh, kwa hivyo wewe ni team reject finance bill.
Hapana.
Ah, wewe ni team accept.
Hapana, hapana.
Unaitikia?
Sisi itikia.
Una reject.
Na reject.
Oh, kwa hivyo wewe una reject finance bill. Oh, so guys, this is the Ivano TV and together with
James.
James and
Fay Official TV.
Yeah, so guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly let us know what you think about it. Bye bye for now.
Please.